Ta'wilul ahadith, fasiri za ndoto. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya msingi kabisa, katika mambo ambayo yanakuhitaji wewe kuweza kuyafahamu na kuyajua kwa kina kabisa. Lakini kuna mtu anaota yara fil manami kannahu yujami'u, anaota akiwa usingizini kama anashiriki tendo lile la ndoa na mumewe au na mkewe. Hamjawahi kuona vitu vya namna hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoto zimegawanyika sehemu kubwa ngapi? Ndoto ya kwanza ni bishara inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndoto ya pili ni ndoto inatokana na nani? Mwenye kuona fil manami kaannahu yujami', kama anafanya jimai, anakutana ima na mumewe au na mkewe, au mwingine anaweza kuona na kaka yake au dada yake au baba yake, maana wengine wanaweza kuona katika hali za namna hiyo. Fa'lam annaka qad asabaka ash-shaytanu ma yusamma ash-shaytanu ashiqun, fahamu wewe umesibiwa na aina ya shetani, anakuja kila siku, anaitwa ashiqun, ni shetani hatari, anaitwa ashiqun. Arru'ya min ash-shaytani, ndoto inatokana na shetani, umesibiwa na ndoto inatokana na shetani, anaitwa ashiqun. Tunaenda sawa sawa. Lakini huyu ashiqu utamuona mtu ambaye unayemjua, yani ni mtu ambaye unayemjua ndo ashiqu alivyo. Ukiota ndoto hiyo unadili katika sala hilo na mtu ambaye unamjua, basi jua shetani ashiqun. Mtume anasema ni ndoto ya kishetani na shetani mwenyewe anaitwa ashiqun, ndo ambalo kusibu wewe akakuletea balaa kama hizo. Wanajijua wenyewe mashetani ashiq. Hapa tukitaja tu nasikia balaa hilo. Hii ni ndoto inatokana na mashakil hatari ya shetani hatari ambaye anaitwa ashiqun, hasa katika hali kama hizo. Mtume anasema ndoto zimegawanyika katika sehemu tatu. Sasa nikuulize swali wewe. Kwa mfano leo anakuja mtu anakuambia mimi nimeota anafanya jimai, lakini nilomuona namjua. Utashindwa kumfasiria? Utamwambia wewe umesibiwa na Tayyib. Wallahi nafurahi sana kuona watu mnanielewa vizuri zaidi. Ndio namna hiyo inavyotakiwa hasa. Umesibiwa na aina shetani anaitwa nani? Tayyib. Liman yara fil manami kaannahu yujami', kwa yule anaona usingizini kama vile anafanya jimaa. Lakini kuna mwingine anaota katika kina mama annaha turdi au hamila, mwingine anaota kama ananyonyesha, mwingine anaota mjamzito, mwingine anaota akajifungua. Je, huyu naye inakuwaje? Katika tawilu fasiri iliyokuwa sahihi, huyu amesibiwa na ushetani anaitwa ashiqun. Unaota unanyonyesha, mjamzito, umejifungua. Tena kuna wengine washajifungua mpaka watoto 10 humo wa shetani ashiq. Na kumbuka ukimsoma mmoja katika wanachuoni katika kitabu kinachoitwa Akamul Marjan fi Gharaibi min Akhbari Aljan, mmoja katika wanachuoni wakubwa anaitwa Badruddin. Huyu ameeleza kwa ufasaha namna ya wanadamu wanavyoweza kuzaa na majini, mpaka akaja kumwelezea Balqis. Balqis si anafahamika, Malkia Balqis alikuja kuolewa na Nabiyullah Suleiman bin Daud. Soma Qisasul Anbiya al-Musamma bil Arais, utakuta kwa ufasaha kabisa kwamba huyu inasemekana mmoja katika wazazi wake Malkia Balqis, mmoja katika wazazi wake alikuwa ni jini na mmoja katika wazazi wake alikuwa ni mwanadamu. Na ndio maana inasemekana kanat ahsanu nisa, alikuwa ni mwanamke mzuri zaidi kuliko wanawake wote duniani. Yani Balqisi alikuwa ni mwanamke mzuri zaidi kuliko wanawake wote duniani. Tunaelewa katika zama hizo, lakini sasa hivi naamini kuna wazuri zaidi. Semeni inshallah. Tena vijana wanasema kuna visu. Sasa sijui visu vinakata nini? Hatari kabisa. Jamani, anakuja mtu anakueleza habari utashindwa kumfasiria. Kwa nini msione ubora wa darsa kama hizi? Sikuna maana katika darsa hizi ndugu zangu.
Lakini kuna mtu anaota annahu yara fil manami kaannahu yujamiu, kuna mtu anaota kama anafanya jimai, lakini cha ajabu anafanya jimai na mtu asiyemjua, hamjui kabisa, si kwa sura yake, si kwa umbile lake, hamjui. Fahadha, na huyu naye amesibiwa na ashiq? La, huyu amesibiwa na madhara ya shetani, anaitwa muldamin. Ni shetani ambaye ana tabia ya kujificha, hataki ajulikane. Muldamin, muldami huyu shetani hatari, anaitwa ummu muldamin au muldam. Ukiota una jamii na mtu ambaye haumjui, shetani ambaye anaitwa muldam ndio yuko hivyo. Ye huwa ajidhihirishi kama alivyo ashiku. Ashiku yeye anaonekana, utamwona kama mumeo au kama mkeo, utamwona kama dada yako au kama kaka yako, kama mama yako au kama basi, ili mradi tu atakuja katika hali ya mtu ambaye unamjua, huyo ni ashiku. Lakini muldam atakuja katika sura ya mtu usiyemjua. Tunaenda vizuri? Sasa sio kila anayeota anafanya jimai basi shetani ashiki huyo. Ukiona mtu anakuambia au shetani maaba huyo, ukiona mtu anakuambia hivyo, unamwambia, unamuuliza, kutaka ujue kama ni mfasiri mzuri na ana maarifa mazuri katika swala hili, muulize swali hili. Mwambie shekhe, mimi nimeota nafanya swala hili na mtu ambaye ninayemjua. Je, hii ni nini? Sawa? Atakwambia huyo ni shetani ashiki. Atakwambia hivyo kwa watu haraka haraka, atakwambia hivyo. Mwambie kuna baadhi ya nyakati huwa anaota pia nisiyomjua. Ukitaka kujua anayejua hapa atakwambia ni wewe ashiki tu, anajibadilisha badilisha. Mwambie hakuna vitu vya namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Muldami ndo ana tabia hiyo ya kujificha, kutotaka kujulikana. Sawa sawa. Kwa hiyo akija mtu akikueleza, jamani, mimi nimeota nafanya jamii, nina jamii, lakini wakati nina jamii mimi na mtu ambaye asiyejulikana, wewe unamwambia amesibiwa na nini? Sijasikia vizuri. Nani huyo? Jamani, tutashindwa kumfasiria. Unamwambia leta 50,000 hapa nikufasirie ndoto yako. Tunakwenda sawa sawa? Sifatul ilmi inatakiwa kuwa hivyo. Abdullah ibn Umar anasema qiwamul aishi bi arba'in, maisha yanatakiwa yaende kwa mambo manne. La kwanza akasema an yakuna alalimu alladhi ya'malu biilmihi, apatikane mwenye ilmu ambaye ilmu yake inafanya kazi. Usiwe na ilmu ukafanana na asiyekuwa na ilmu. Tunaenda sawa sawa? Akija hajui, anataka wewe umtafsirie, unanyosha mkono, unamwambia leta habari hapa tutafsiri ndoto hiyo. Kwa hiyo inshallah tukirejea hapa katika kutazama tafsiri za ndoto. Kwa hiyo mtu akiota ya kwamba yeye huyu mwanadamu ana jamii na mtu ambaye asiyomjua, ni Ummu Muldam, ni shetani ambaye anaitwa Ummu Muldam. Lakini hunaka kuna ndoto ambazo zinaweza kufasirika katika hali na aina tofauti tofauti. Lakini kuna maarifa ya kutaka kujua ndoto hii ni ya kweli au ndoto ni ya uongo. Tunakwenda sawa. Kuna mtu anaweza akakaa akaota ya kwamba amekaa katika jilsat sulaha, yani kikazi cha watu wema. Kuna mtu akija kukwambia mimi nimemuota mtume, kwa namna unavyomjua tu huyu mtu, we mwenyewe unakataa, unasema kwa huyu kumuota mtume hakuna. Tunaelewana vizuri? Muongo wewe, mwizi wewe, msengenyaji wewe, husda mkubwa wewe, alafu wewe useme kwamba eti mimi nimemuota mtume. Hapana, hapana kabisa. Mtume hawezi kuja kwa watu wa namna hiyo. Ndio tunasema li maarifa sadqi wa kidhbi ru'ya, maarifa sasa ya mtu kuweza kujua ndoto hii ni ya kweli au ndoto hii ni ya uongo. Nataka tukupe maarifa ujue. Idha kana al-insanu suduqan fi hadithihi, ikiwa mwanadamu ni mkweli katika mazungumzo yake, yani ni mtu mkweli sana katika anayoyazungumza, Mtume anasema fatasaddaq ru'ya, basi fahamuni ndoto yake pia itakuwa ya kweli. Mtazame mtu kwanza awe mkweli, ndoto yake itakuwa ya kweli. Na hata mashetani jinsi walivyo, ndio maana utaona wanavyokuja katika miili ya wanadamu, anakwenda sambamba na tabia ya huyo mwanadamu. Ukiona shetani amepanda katika mwili wa mwanadamu anatukana tukana matusi ovyo, basi fahamu hata katika uhalisia wa huyu mtu akiwa hana shetani ni tabia yake hiyo.
Ukiona anapanda shetani, kazi yake yeye ni kuimbaimba nyimbo sana, basi uhalisia wa huyu mtu hata kama hajapatwa na shetani, uhalisia wake uko hivyo. Tunaelewana? Yani anakwenda sambamba na namna alivyo huyu mwanadamu. Akiwa mzushi mzushi sana, muongo muongo, na mashetani na wenyewe wanakuja hivyo hivyo, uzushi uzushi na uongo uongo. Sasa moja katika maarifa ni mtu akiwa mkweli na ndoto zake zitakuwa za kweli. Idha kana al-insanu kadhaban hadithu, ikiwa mwanadamu mazungumzo yake ni ya uongo, wa yuhibbu al-kidhba, alafu anapenda sana mambo ya uongo uongo, fatakadhaba amma ruya, ndoto yake yote ni uongo mtupu. Akaja anakwambia nimemuota mtume, mwambie kabisa hapana, kwa wewe kumuota mtume hii hapana. Tunaenda sawa sawa. Lakini mtu huyu muongo akakwambia nimeota kiama kimetokea, na nimeota vile vile mimi ni mmoja katika watu waliohesabiwa kwenda motoni. Fatasaddaq ru'ya, sema ndoto yako ni ya kweli kabisa. Tunakwenda sasa, kuna watu wanaguna, mimi nishaota namna hiyo, sasa ina maana mimi ni mtu wa motoni sasa. Ndio uache tena hayo mambo. Sawa sawa. Lakini idha kana al-insanu kadhaban, mwanadamu akiwa ni muongo, wayakrahu al-kidhba, lakini yeye mwenyewe ni muongo ila hapendi kuongopewa. Yaani ukija kumdanganya yeye ndo wa kwanza kusema uongo huo. Hapendi kuongopewa. Tena fatasaddaq ru'ya lidhalik. Lakini huyu tunaweza tukapokea ndoto zake. Yeye mwenyewe muongo lakini huwa hapendi kuongopewa. Huyu ndoto zake zinakuwa kauli asdaquhum ru'ya asdaqukum hadithan. Mtume anasema yule mkweli wenu katika mazungumzo ndio mkweli katika ndoto. Tunakwenda sawa sawa. Lakini kuna ndoto za action. Tunakwenda sawa sawa. Yani ndoto za vitendo na kuna ndoto za maneno. Ndoto za vitendo na kuna ndoto za maneno. Mfano ndoto za vitendo ni zile ambazo mtu ataona anaruka. Sawa? Ni ndoto za vitendo. Lakini kuna ndoto za maneno. Kwa mfano mtu anaota kaannahu yukallimu fulana, anazungumza na mtu fulani, anamsemesha mtu fulani. Hizi ni ndoto za maneno. Yatachukuliwa yale maneno ya huyu aliyoyaota, yataingizwa katika mizani. Sawa sawa. Yakishaingizwa katika mizani, patapatikana uhalisia wa ndoto yake. Tutatazama mizani michache, alafu kadhalika tutaweza kumalizia. Lakini tunasema ar-ru'ya sadiqatun lilkafir hujjatun alayhi. Ndoto ikiwa njema kwa mtu mfanya maasi, mtu muovu au kafiri, ni hoja kwake. Yani inakutaka urejee kwa Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Tunaelewana vizuri? Ndoto kwa mtu muovu, kwa mfano wewe unajua kabisa wewe ni mtu unafanya maasi makubwa, lakini ukaota ndoto, kuna wakati inakuwa ni hoja kwako, yani inakusimamishia dalili. Hali hiyo inakutaka urejee kwa haraka sana kwa Allah Tabaraka wa Taala. Qad yara alkafiru ru'ya sadiqa hujjatan lillahi alayhi. Baadhi ya makafiri wanaona ndoto ikiwa ni hoja kwao kwa Allah Tabaraka wa Taala. Kama vile tunasema ala tara fir'auna Yusufa, hivi hamjawahi kuona Firauni wa Nabiiullah Yusuf? Mnamjua Firauni wa Nabiiullah Yusuf? Mnamjua eh? Ndio yule mfalme aliyoota kabla hajaslimu, alikuwa anaitwa Firaun Yusuf. Ni Firauni katika zama za Nabiiullah Yusuf. Sawa? Yeye raa sab'a baqaratin, aliona ng'ombe wanane, ng'ombe saba, kama akhbara Allahu ta'ala fi kitabihi, kama Allah alivyoeleza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Alieleza katika hali ya ufasaha kabisa. Ameeleza Bwana Mtume Muhammad pia katika hali ya ufasaha. Fasaddaqat ru'yah, ndoto yake ikawa kweli. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukitazama katika ta'wilul Qur'an, fasiri za Qur'an, kwa anayeota ng'ombe labda, Ng'ombe huyo anamfukuza, anamkimbiza yule ng'ombe, mtu huyo anakimbia. Bahati mbaya mtu yule akapigwa pembe na yule ng'ombe. Fatarif anna hadhihi sanna, fahamu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa maradhi makuu kwako. Ukiota ng'ombe kakukimbiza akakupiga pembe, fahamu, jiandae vizuri, kuna maradhi atakayokusibu katika mwaka huu. Ni maradhi hatari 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 kabisa. Ni miongoni katika maradhi hatari yanaweza kusababishwa na aina miongoni mwa aina za hatari kabisa. Ukiota, twende vizuri, ukiota ng'ombe anakufukuza, ng'ombe anakukimbiza, kisha ng'ombe huyo akakuchoma pembe, fahamu ni bishara inakuashiria katika mwaka huu utasibiwa na maradhi. Tena maradhi hayo yatakupata kwa muda mrefu, na inawezekana maradhi hayo yakakuweka kitandani. Sawa sawa, si tunakwenda vizuri hapo? Tayib. Lakini ikiwa kama utakuwa unafukuzwa na ng'ombe, ng'ombe huyo akakufukuza hakukupata, basi bila shaka kuna uadui utakusibu mkubwa mno katika mwaka huu, na inawezekana hata kama ukiwa ni mfanyakazi ukafukuzwa katika kazi unayofanya. Jiandae, mambo yatakuwa hivyo. Kuna mtu naona ananitazama kwa umakini mkubwa, anaona sasa hapa balaa lishanikuta mimi. Ananitazama kwa umakini mkubwa kabisa, anaona du, mwaka huu kwangu sasa ishakuwa mtihani. Tawakkal kwa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Tusemeni amin. Ukiota unafukuzwa na ng'ombe, lakini ng'ombe mwenyewe hakukupata, fahamu kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa msukosuko mkubwa sana kwako, na inawezekana kama we ni mfanyakazi utafukuzwa kazini. Mitihani utakuwa nayo ni mikubwa sana. Ni moja katika mambo inakuashiria katika hali za namna hiyo. Faman raa thaabin, atakayeona nyoka usingizini, wanamkimbiza, wanamfukuza, wengine wanamsibu, wengine hawamsibu, fahamu ya kwamba wewe ni ndoto inatokana na shaitan, na shaitani huyo anaitwa Khannas. Ni hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Kiona majoka makubwa makubwa kwa madogo, yenye alwani mutafawit, rangi tofauti tofauti, fahamu ya kwamba wewe ni ndoto inakuashiria kusibiwa na madhara ya shetani hatari ambaye anaitwa Khannas. Kuna mwingine zote hizi kishaota, ng'ombe anamfukuza kishaota yeye, nyoka kaishaota yeye, kuota na jami kaishaota yeye, na anayemjua anaota yeye, na asiyemjua anaota yeye. Zote ni moja katika adila zinazokujulisha umesibiwa na ndoto zinakuashiria wewe ni katika waliosibiwa na madhara ya kishaitani. Tumwombe Allah atujalie nusra, tukinge na tuondoshee balaa kama hizo inshallah. Kwa anayeota nyoka, awe nyoka mkubwa au mdogo, amekupata au amekukosa, ni madhara ya aina ya shetani hatari ambaye anaitwa Khannas. Ana madhara 21 huyo. Inshallah miongoni mwa masiku tutakuja kueleza madhara yake kiukamilifu wake, na itakuwa ndio mada maalum ya sheitani anaitwa nani? Khannas. Hatari kabisa. Sasa wallahi watu wameathirika sana na balaa kama hizi. Nikuulize swali sasa wewe leo ndugu yangu, anakuja mtu anakuambia mimi nimeota nafukuzwa na ng'ombe, bahati mbaya yule ng'ombe amenichoma na pembe lake katika upande wangu wa kulia. Wewe unamwambiaje mtu huyo? Bila shaka katika mwaka huu kuna maradhi yatakusibu, na ni maradhi ya muda mrefu. Tunakwenda sawa sawa. Maradhi yatamsibu mwanadamu huyo na atakuwa ni ya muda mrefu. Lakini pia ukiota thaabin, nyoka, kaja mtu anakuambia mimi nimeota jana usiku nafukuzwa sana na nyoka, wewe unamwambia ni nini?
Madhara ndoto hii inakuashiria ya kwamba wewe umesibiwa na madhara ya shetani hatari ambaye anaitwa Khannas, ambaye Bwana Mtume Muhammad ameambiwa na Allah tabaraka wa taala ajilinde. Na hii ikiwa ni khitabu alfardi qasduhu ammu, khitabu hii imekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, lakini maksudio yake pia inakwenda kwa watu wote ambao wameelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabariki wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, kutokana na hali na fursa hii tuliokuwa nayo, nikufundisheni sasa dua maalum ili iwe ni mahala pa kumalizia mada yangu, kwa sababu jua nalo limepanda, na mimi niseme inshallah katika mada hii ya ta'wilul ahadith. Ikhwan, ndugu zangu, hii dua nakuelezeni, lakini inshallah mimi inshallah. Kwa hiyo namalizia hapo kwa kuisoma tu mara moja hii dua. Najua hamtaweza kuishika kwa haraka haraka. Tasema, na hii ni dua ambayo pia aliiomba Nabiyullah Yunus Dhannun, kwa maana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma inna ibadak wabnu abdaik wabnu ummatik nasiyatina fi biyadik madin fi hukm fina hukmik adlun fina qada'uk nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allimtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nuru absarina wa nura absarina wa jala huzni ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Basi pakifanyika hivyo, Allah tabarak wa taala atatuondoshea madhara ya ndoto hatari ambazo zinaweza kusababishwa na aina ya sheitani huyu hatari. Aina ya ndoto hizi hatari zinatokana na aina ya mashaitani na ambazo zinazotuashiria katika hali ya maradhi ya aina mbalimbali. Ndugu zangu, tutaishia hapa kwa siku ya leo, lakini wiki ijayo tutaendelea kuanzia hapa. Bado kuna mambo mengi ya msingi katika sala mazima ya ndoto ambayo yanahitaji tuweze kuyafahamu kwa ufasaha na kwa uzuri mno. Kwa mfano, kuna ta'wilu ru'ya fi asri salihin, tafsiri za ndoto katika zama za watu wema. Kuna ta'wilu ru'ya fi asrina hadha, fasiri za ndoto katika zama zetu hizi. Kuna ndoto za makafiri kuwa ni hoja. Kuna ta'wilu ya ru'ya, njia za kufasiri ndoto bado hatujazieleza. Kuna vile vile kufasiri ndoto kwa mifano bado hatujaeleza. Kuna kutafsiri ndoto kinyume chake bado hatujaeleza. Kuna kufasiri ndoto kwa upungufu wake. Kuna mwingine anaweza kuelezea maneno mawili, sehemu nyingine amesahau. Kwa kawaida mufasiri lazima atakuwa anajua pia kilichoendelea, atakueleza kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kisha yule ambaye anasimulia atakwambia haswa ni kweli. Kuna tabir ru'ya bil waqti, kuna kufasiri ndoto kwa nyakati maalumu. Kuna ndoto za mchana ni bora zaidi kuliko ndoto za usiku, lakini zina namna zake. Kuna masharti ya mfasiri ndoto, kuna aina za tafsiri za ndoto, kuna aina za ilmu za ndoto na vitu kama hivyo. Bado mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.